Mama D, Mama Dangote, mama mzazi kabisa wa Diamond Platnumz, design kama kila kukicha anazidi kuja na stori ambazo sisi kama mashabiki tunaona da kweli dunia ina mambo. Yaani huu mji wanasema mji una mambo, na kweli kweli mji una mambo, au sio? Sasa mama huyu bwana design kama alianza ku create stories ambazo ziliendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuweza kupata mume ambaye ni Uncle Shamte. Unajua pale mwanzo huyu mama alikuwa hana matukio sana wala watu walikuwa wamfuatilii sana, lakini baada ya yeye kuweza kupata mume Uncle Shamte, design kama watu wakaanza kufuatilia hiyo kapu inakuwaje. Si unajua tena kapu ya mama wa mtu ambaye ni star Diamond Platnumz. Kwa hiyo lazima watu watataka kujua kwamba mama huyu anafanya nini leo, anatarajia kufanya nini au kesho atafanya nini, au sio? Sasa mama huyu bwana amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye ukimtupia dongo au ukimtupia povu fulani lazima anakutupia mara mbili yake. Kwa hiyo si mama wa kulaza damu, yaani ni mama ambaye ukimuibukia anakuibukia mara mbili, sawa eh? Sasa leo ameweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na mpenzi wake huyo mume wake ambaye anasema ni mume wake kabisa, kwa sababu anadai kwamba wameshafunga na ndoa, au sio? Ambaye anaitwa Uncle Shamte. Alafu pale chini akasindikiza na ujumbe fulani hivi wa malavidavi, au sio? Akaandika kwamba mapacha tunaopendana, and of course ukiwaangalia hapo wanapendana kweli kweli, wanasema kwamba ni mapacha wanaopendana. Alafu akaweka vimoji fulani hivi vya love. Akaendelea akasema kwamba wanaotabiri tutaachana wasubiri kwanza, kwa sisi bado sana. Unaona eh? Kwamba wenyewe ni mapacha wanaopendana na wanaosubiri na wanaotabiri kwamba one day watakuja waachane, basi anawaambia wasubiri kwanza, yani kwao, yani bado sana. Unaona eh? Alafu akamalizia akasema kwamba tukutane tarehe 31 Disemba Lake Tanganyika, Kigoma, hatoki nani. Unaona eh? Kama nilivyokuambia kwamba mama huyu bwana, wapo watu wengi sana ambao wanamfuatilia na kila anapoposti kitu lazima kuna watu ambao watajitokeza maybe kusapoti au kupinga. Kuna huyu hapa ambaye alikuja kusema kwamba unajisifia ujinga, kumwibia mwenzako mume, Mungu anakuona wewe mama, bila pesa ungeweza kumnunua huyo. Unaona eh? Kwa hiyo design kama inavyosemekana kwamba Mama Dangote bana Bi Sandra alimpata huyo Uncle Shamte kwa kutumia pesa. Sasa huyu anasema kwamba anajisifia ujinga, yani anamwibia mwenzake mume, alafu akaandika kwamba Mama Dangote bila pesa basi asingeweza kumnunua huyo. Unaona eh? Mama Dangote kama nilivyokuambia kwamba si mtu fulani hivi wa kuvunga wala si mtu fulani hivi wa kukaushia mambo, yani ukishamchokonoa basi yeye lazima akutoboe, au sio? Akaja akaandika kwamba na yeye mwenye mume atafute pesa amrudishe mumewe, kama hawezi ndo ampati tena. Unaona eh? Kwamba huyu ambaye unasema kwamba nimemwibia mume basi atafute pesa na yeye amrudishe mumewe, ila kama hawezi kupata pesa, yani ndo Mama Dangote anasema hampati tena. Mwingine akaja akasema kwamba nani kakwambia mapenzi ni pesa? Kaa wachekesha sana we bibi, ipo siku tamisi vipotable vyenye damu changa na kukubwaga, lakini na lazima mkewe amrudishe kama ni pesa zinatafutwa, na mapenzi hayauzwi wala hayanunuliwi wala sio ndumba. Alafu akaweka vimoja fulani hivi vya kucheka, akasema kwamba acha season iendelee tuone mwisho wake itakuwaje. Unaona eh? Kwa huyu hapa design kama akasema kwamba mapenzi sio pesa, mapenzi hayauzwi wala mapenzi hayanunuliwi, lakini mapenzi ni upendo. Kwa hiyo kama Mama Dangote alimpata Uncle Shamte kwa kutumia pesa, basi huyu anaamini kwamba one day huyo mke wake Uncle Shamte basi atamrudisha mumewe na wataweza kutafuta pesa na watazipata tu. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba mnafanana sawa, lakini hamlingani kwa umri, yaani umri wako si wa kuoana na huyo Uncle Shamte. Huyu Mama Dangote akaja akasema kwamba ndio kashanioa tena kwa ndoa halali kabisa, wala sio feki. Unaona eh? Kama nilivyokuambia Mama Dangote bwana, waga anawajibu wale watu ambao anawaona wanaingia katika anga zake. Unaona? Kwa hiyo hapa alisema kwamba mnafanana lakini hamlingani kwa umri, kwamba umri wako si wa kuoana na Uncle Shamte. Yeye akaandika kwamba ndio kashanioa sasa, tena sio kwa ndoa feki, bali ni ndoa halali kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba ongezea kwa yule ambaye alisema kwamba mlingani, akaendelea.
Kuna mwingine akaja akamjibu pia kwamba hata Mtume Muhammad alimuoa Bi Khadija, alikuwa mkubwa sana kiumri kwake na pia alikuwa na uwezo kuliko yeye. Cha ajabu kiko wapi wakati ni suna ya Mtume? Unaona eh? Kwa hiyo hapa design kama anamtetea Bi Sandra au anamtetea Mama Dangote kwamba design kama kitu ambacho amekifanya alishakifanya hata Mtume Muhammad, kwamba alimuoa Bi Khadija ambaye alikuwa ni mkubwa kiumri, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kwa nini mwana hana hata ndoa halali hata moja? Ye kazi yake ni kujaza tu mimba watoto wa watu alafu zeni anapotea. Kwamba huyu sasa akasema kwamba kama Mama Dangote yeye anadai kwamba wamefunga ndoa, wameoana kwa ndoa ambayo ni halali kabisa na Uncle Shamte, ni kwa nini sasa Diamond Platnumz wapi ambapo anakwama yeye mpaka hana ndoa hata moja, ambayo kazi yake imeshabaki tu ni kufanyaje, ni kujaza watoto mimba alafu then anapotelea mbali. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba hakuna mapacha wanaotofautiana umri kiasi hicho, sema mnapendana sana. Mama Dangote akaja akasema kwamba ndiyo hivyo, yani hatuachani kabisa. Huyu mwingine akaja akamalizia kwamba yani hapo kwenye neno hatuachani ndo safi kabisa, lakini kwenye neno umri mmetofautiana sana, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba usiseme hivyo, usimsemee mwenzako kwamba mwachani, sema kwamba humuachi. Unaona eh? Kwamba huyu hapa anasema kwamba asimsemee Uncle Shamte kwamba hawaachani, lakini ajisemee mwenyewe kwamba hamuachi Uncle Shamte, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mimi napenda tu Mama Dangote anavyowajibu watu ambao wanafuatilia maisha ya watu, yani safi sana mama yangu, wanyooshe wataelewa tu. Unaona eh? Kwa hiyo hapa design kama ameweza kufurahishwa na yale majibu ambayo Mama Dangote anakuwa akiyatoa kwa wale watu ambao wanaonekana kumfuatilia na kutaka sana kujua maisha yake kuliko yeye, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba jamani, kuna mwingine akasema kwamba hatuwawezi kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba mapenzi hayachagui umri, kabila, dini, sura, rangi, etc. What matter is the love each other. Please leave them alone. Unaona eh? Kwa hiyo hapa anasema kwamba mapenzi bwana huwaga hayachagui vyovyote, hayachagui pesa, hayachagui una nyumba, hayachagui nini. Lakini kama wanapendana basi waacheni tu wenyewe wazidi kupendana, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ila huyu mama anamuoneaga wivu, mwacheni tu, Mungu kamjalia jamani. Unaona eh? Kwa kuna watu ambao wanampenda, kuna watu ambao wanamsemea vibaya, kuna watu ambao wanamsemea vizuri. Kwa kila mmoja anamsemea lake ambalo anajifikiria moyoni, lakini Mama D, Mama Dangote kazi yake ni kuwajibu wale wote ambao wanaonekana kumfuatilia maisha yake, au sio? E bwana, comment ni nyingi sana ambazo kila mmoja ameonekana kutiririka pale baada ya Mama D, Mama Dangote kuweza kuposti huo ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Design kama unavyoonekana kwamba umewatachi watu, umewagusa watu. Wengine wanasema kwamba Mama Dangote kaiba, wengine wanasema kwamba Mama Dangote nini, lakini mwisho wa siku mapenzi yao yatabaki kuwa mapenzi yao tu na mapenzi yako yatabaki kuwa mapenzi yako tu. Mimi ni kusanua kwamba shusha komenti yako hapo chini kama wewe kweli ni mfuatiliaji na mshabiki wa Mama D, Mama Dangote, mama mzazi wa Simba, mama mzazi wa Diamond, mama mzazi wa Platnumz, mama mzazi msanii mkubwa anayefanya vizuri hapa nchini Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava. Shusha komenti yako hapo chini na mimi nitapita nalo, lakini kwa mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.